Ujenzi wa ghorofa, hatua inayotumia fedha nyingi zaidi ndio hii inayokwenda kuielekeza saizi. Sasa hakikisha umeweza kusubscribe kabisa hapo na utabonyeza alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata elimu zaidi. Somo langu la leo linasema hivi: ujenzi wa ghorofa, hatua inayotumia fedha nyingi zaidi ni structure. Ile structure ndio inayotumia pesa nyingi zaidi. Watu wengi hujiuliza, kwenye ujenzi wa ghorofa pesa nyingi zinaenda wapi au zinatumika sehemu gani? Jibu sahihi ni hatua ya structure. Hii ndiyo hatua nyeti zaidi ya msingi na ya gharama kubwa katika ujenzi wa jengo la ghorofa la aina yeyote. Structure inahusika na nini? Hatua hii hubeba mfumo yote ya msingi inayofanya jengo lisimame, liwe imara na salama kwa miaka mingi. Foundation, huu ni msingi. Uchimbaji, zege la chini, nondo nyingi na maandalizi ya kubeba uzito wa jengo lote. Columns, nazungumzia nguzo. Nguzo hubeba uzito wa slab na ghorofa zote juu yake. Zinahitaji nondo nzito na zege la kiwango cha juu. Beams au unaweza kuita mikanda au bolt. Huunganisha nguzo na kusambaza mzigo sawa sawa kwenye jengo. Slabs. Hii slabu ni ile sakafu ya zege, zile sakafu za zege. Wengi tumezoea kuita jamvi. Sasa jamvi ni hapa chini, kwa juu kule tunatumia tu jina la sakafu za zege. Hii ndiyo sakafu ya kila ghorofa au kwa lugha nyingine nasema floor. Ndio hivyo, ndio kila floor ya kila ghorofa. Hutumika saruji nyingi, nondo nyingi na kazi kubwa ya formwork. Ngazi au kitaalamu inaitwa staircase. Ngazi za zege ni sehemu ya structure na hutumia gharama kubwa ya nondo na kazi ya kitaalamu. Zege kitaalamu inaitwa concrete works. Zege la ubora wa juu, mchanganyiko sahihi, curing na usimamizi makini. Kwa nini structure inachukua hela nyingi? Hutumia nondo nyingi, hutumia saruji nyingi. Saruji ni Kiswahili, kwa Kiingereza ni simenti. Kwa unaweza kusema hutumia sementi nyingi. Inahitaji mafundi wabobezi na wenye uwezo wa kutosha. Makosa yakitokea hapa, gharama ya kurekebisha ni kubwa sana. Ndiyo msingi wa usalama wa jengo lote. Ndiyo maana haupaswi kupuuza gharama kwenye structure. Kupunguza hapa ni kuhatarisha maisha na mali. Ushauri wa kitaalamu: panga bajeti yako vizuri kuanzia mwanzo. Hakikisha structure inajengwa kwa viwango sahihi. Usidanganywe na gharama ndogo zisizo na msingi wa kitaalamu. Na ndio maana siku zote huwa tunasema nyumba bora hujengwa na fundi bora. Wasiliana na sisi kwa namba hizo unazoweza kuendelea kuziona hapo, zinapita hapo kwenye kioo chako. Pia tunafanya kazi za kuchora ramani za majengo ya aina yote, tunajenga nyumba, majengo ya aina yote, tunapaua, tunapiga plasta, tuna skim na kupaka rangi, na mwisho kabisa tunajenga tiles au marumaru. Karibu sana na asante sana kwa kunisikiliza. Shukrani.